هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Alhamdulillah, si siku nyingi zilizopita tumetangulia tu siku za nyuma kutoa video, ni siku mbili tatu, ikizidi sana ni siku tano tu. Walillahi alhamdu, video niliyotoa na ndugu yangu Abbas, wengi wameonyesha ukarimu wao na huruma yao kwa huyo Abbas kwa kumhurumia kwa hali yake, na wengi walitamani kumsaidia, lakini tu wengine wamemalizikia kumwombea Mungu. Na alhamdulillah, leo ndio siku ya kuzidi kumfanya Abbas azidi kuwa na faraja na furaha zaidi. Kwa nyinyi ambao kwamba bidii yenu ni wanyonge wafurahike na maskini waweze kupata furaha katika maisha yao. Nimekuja kwanza tuliwaambia ya kuwa Abbas anahitajia vitabu ili apate kuendelea kusoma jamia, na vitabu ilikuwa hana. Walillahi alhamdu, vitabu ameweza kupata na ameweza kununua, ndo hivi vitabu vyenyewe ilikuwa vinahitajika vio 10, lakini sasa hivi vimepatikana 9, bado kimoja ambacho kwamba Abbas ataweza kupatiwa. Tunamshukuru yule yeyote ambao kwamba ameweza kuchangia vitabu hivi vikaweza kukamilika na kupatikana. Na walillahi alhamd, ndugu yetu Abbas ilikuwa tumeelezea kuhusu usafiri wake, lakini kuna mama mmoja walillahi alhamd, Allah amzidishie ukarimu na huruma aliyokuwa nayo, akasema kumsaidia nauli kila siku ataweza kupata dhiki. Si dhiki tu ya kupewa hiyo pesa kwa kila mwezi, bali ni dhiki ya kuweza kusafiri kimatatu. Kuna jam na kuna miziki na ngoma nyingi, na pia kuna kubanana wanaume na wanawake. Akatoa fikra ni bora ndugu yetu Abbas apate baskili na aweze kwenda madrasa bila tabu na bila msongamano na bila fujo la miziki. Na alhamdulillah tumeweza kumnunulia baskili, ndo hii itakao msaidia. Isitoshe pia mama huyu akaniomba niweze kumnunulia mamake Abbas mswala na nguo ya kuswalia, na hilo nimelifanya, na hizo zote ziko hapa tu. Nawapatia shukrani wale wote ambao kwamba wameweza kumhurumia Abbas na kumsaidia hivi vyote. Kwanza tumsikilize Abbas ni shukrani gani atakayotoa kwa hao watu, kisha baadaye tukamilishe.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko na furaha sana kwamba siwezi kuielezea. Niko na ndugu yangu Sheikh wangu Sheikh Muhammad. Nilimwelezea matatizo yangu ambayo kwamba niko nayo katika sehemu yangu ya kusoma. Alhamdulillah, akanisikia kilio changu, akanifanyia aliyofanya, na mimi nawashukuru wote ambao kwamba wameweza kunisaidia katika vitabu na katika vile vile usafiri. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, awasaidishie mambo yao katika kazi zao na katika familia yao. Mwenyezi Mungu awapatie husnul hatima inda al-maut, na sote Mwenyezi Mungu atupatie husnul hatima inda al-maut. Sina lingine la kusema isipokuwa nasema kwamba Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, na si hivi tu, kama mtu atajisikia waonelea kwamba anaweza kunisaidia na vitu vingine pia, insha Allah Mwenyezi Mungu amjalie aweze kuwa na imani hiyo hiyo na moyo huo huo wa kusaidia, si mimi bali na wengine pia ambao kwamba wanahitajia. Nashukuru na Mwenyezi Mungu atawabariki insha Allah.
Amin ya rabbal alamin. Ndugu mtazamaji, Allah tabaraka wa taala anapenda mambo mawili. Kitu cha kwanza, anampenda mtu ambao kwamba ni mwenye kunufaisha watu. Kitu cha pili, anapenda amali ya kuweza kumtia ndugu yako furaha. Na hayo yote mawili yamethibitika kwenu nyinyi watazamaji. Allah tabaraka wa taala anapenda zaidi mja wake pindi atakapofanya amali. Inna Allaha yuhibbu idha amila al-abdu amalan an yutqina, pindi mtu atakapofanya amali afanye kwa itkani vizuri zaidi. Na Alhamdulillah, mama yetu anaitwa Fatima, Allah muhifadhi, yuko nje, amefanya itqan na akafanya vizuri kumsaidia kikamilifu ndugu yetu Abbas. Si yeye tu, kuna wengine pia waliomsaidia tu. Kitu ambacho kwamba napenda mjue watazamaji, hatutakosa kupeana shukurani kwa usaidizi mkubwa mliotoa, lakini narudia kuambia ya kuwa Allah anapenda mtu akifanya amali afanye vizuri, maridadi, kamilifu. Huyu ndugu yetu Abbas, wallahi nimetoka huko nilipotoka Bakarani tu kuja pale anapoishi. Nimekuja kwa kipando, lakini siwadanganyi, nimetumia dakika 20 au dakika 30 kwa kipando, na nimeona vile sehemu hii ni mbali sana na ni mashambani mno, huko ndiko anapoishi. Nimeonelea kuambia kuwa Abbas maisha yake ni mazito sana, na mtu ili kupata umakinifu na kusoma na kushika vizuri ni pale atakapokuwa amesaidiwa pia kiupande wa kimaisha. Na nyinyi mpaka hapo mlipomsaidia, kwa kweli mumemsaidia pakubwa sana, lakini tu nitarudia kuambia tushirikiane mimi na nyinyi kumsaidia Abbas ili aweze kupata Honda. Si Honda atakayoendesha yeye aende madrasa, ni Honda itakayopatiwa dereva afanyie kazi ili Abbas kwa kila siku aweze kupata shilingi 400 au 300 kila siku itakayomuingilia katika maisha yake, na mwezi ukiisha itakuwa hana stress upande wa maisha, atajisaidia yeye pamoja na mamake pamoja na ndugu zake, kwa sababu hatakosa kupata chini ya shilingi 10,000 itakuwa inamsaidia kimaisha. Wallahi maisha yake yanasikitisha, mpaka kuna wakati ndugu yangu Abbas, sielezi ili kumwaibisha, lakini naeleza kwamba anavumilia, mwisho anakosa uvumilivu na hali inamlazimu, anakuja tu kuniambia mimi rafiki yake niliosoma naye darasa moja, Muhammad, nisaidie japo shilingi 50, kutoka asubuhi sijakula na sijui nitakula nini. Na mimi alhamdulillah nilichojaliwa namsaidia, anakula, na kesho hajui atakula nini na lazima aende tena darasani. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nakuomba tushirikiane mimi na nyinyi kumsaidia. Wale ambao kwamba wameweza kutuma michango yao, alhamdulillah, mpaka hapa yale yote tuliyoyafanya nimebakiwa na shilingi 8,000. Sitampatia kwa sasa Abbas, nitaomba hiyo 8,000 ndo iwe kifunguzi cha mchango wa hiyo Honda. Honda yenyewe ni shilingi 130,000 peke yake. Tukiweza kupata watu 13 watakaotoa 10,000 10,000 ni 130,000. Au tukipata watu 26 watakaotoa 5,000 5,000 ni 130,000. Au pia tukipata watu watakaotoa 1,000 moja, watu 130 itapatikana hiyo pesa. Na kuomba wewe mtazamaji, fanya bidii utoe hiyo pesa iwe sadakatun jaria yako, Abbas aweze kupata Honda na iwe ni kama biashara yake itakayomsaidia kukimu maisha yake na kupata umakinifu na utulivu katika kusoma kwake, na hiyo itakuwa ni sadakatun jaria yako itakayokusaidia duniani na kesho akhira. Dhana yangu njema ni kuwa tukishirikiana sote tutaweza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.